Karibu katika makala fupi iliyofanywa na wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Iringa juu ya maisha wanayoishi watoto waishio katika mazingira magumu. Tanzania ni moja kati ya nchi nyingi barani Afrika zinazokabiliwa na wimbi kubwa la watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Tafiti mbalimbali zinaonyesha kuwa nchi nyingi zinazopatikana kusini mwa jangwa la Sahara zinakabiliwa na idadi kubwa la ongezeko la watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Kuna tafiti kuwa idadi ya watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi nchini imezidi kuongezeka kwa kasi ya kutisha. Hii inatokana na idadi hiyo kufika watoto 897,913 ambao wote wamekuwa wakikabiliwa na hali ngumu ya maisha inayoambatana na vitendo vya ukatili kila uchao. Wakati huo huo, watoto watatu kati ya 10 wamebainika kufanyiwa ukatili wa kingono kabla ya kufikisha umri wa miaka 18. Lakini je, ni sababu gani inayosababisha watoto hawa kutoroka nyumbani na kuanza maisha ya mtaani? Hapa wanaeleza.
Nimekuja Iringa, nilikuwa mimi na babangu, nimekaa kwenye nyumba mimi na baba na mama kambo. Nilipokuwa nateswa nikaamua kuingia mtaani. Baadaye baba akanichukua nikarudi nyumbani, tumekaa kama siku ngapi hivi, nikaenda mashine tatu kubeba mzigo. Akawa ananipiga, sasa kwa nini umeenda mashine tatu kubeba mzigo? Akawa ananipiga amevimba, nikamwambia kuingia zangu mtaani. Na maisha kama hivi yanaendelea.
Baada ya kufa baba ndo nikachukuliwa na bibi kuja kuishi Iringa. Bibi alinipeleka shule, alivyonipeleka shule, baada ya muda tu nilikuwa nasoma shule ya bweni Kilolo. Nilivyorudi ile likizo nikakaa, bibi akasema amekosa ada, basi nikaamua kuingia mtaani.
Nilikuwa nakaa na mama na baba. Mama na baba walivyoachana nikaamua mwenyewe nichanganye nani kitani. Maana yake yani walivyoachana baba na mama, baba alipata mke mwingine ambao ni wa kambo. Tumeendelea kukaa nini, mama kambo akaa pale, mama kambo akaa ananyanyasa pale maskani, kwa kama niondoke.
Licha ya sababu nyingi zinazotajwa kuwa zinachangia wao kutoroka kutoka nyumbani kuja kuamua kuishi maisha ya mtaani, sisi tunaona kwamba sasa kuna kila sababu kwa serikali na jamii nzima kwa ujumla kutafuta namna bora ya kuwasaidia watoto hawa, kwani athari zake zinaweza kuwa kubwa kwa taifa kuliko inavyoweza kudhaniwa. Ninakumbusha hili nikijua kwamba hivi sasa zipo jitihada kadhaa zinazofanywa na serikali pamoja na wadau mbalimbali katika kukabiliana na tatizo la ongezeko la watoto waishio katika mazingira hatarishi. Kwa mfano, tunajua kuwa hadi sasa serikali imekuwa ikiwajengea uwezo wa kitaalamu maofisa ustawi wa jamii kuanzisha na kuimarisha mifumo ya utoaji wa huduma kwa watoto walio katika mazingira hatarishi kwa kukusanya takwimu za watoto hao, pia kutoa msaada wa kisheria kwa watoto hao. Lakini hapa watoto hao wanajaribu kueleza ni jinsi gani wanaweza kuendesha maisha yao.
Maisha hapa blaza ni magumu sana yani. Maisha hapa ni mazingira yani kama unavyoona wewe hapa. Pesa yenyewe tunatafuta pesa sokoni, tunamwaga matakataka nini, tunapata 200, 500, 400, tunakula ukoko fresh, maisha yanaenda mbele.
Kula bila kokota dampo hatuwezi kula. Bila kokota maplastiki dampo hatuwezi kufanya chochote. Kwa hiyo dampo si yani dampo kama ndio imekuwa kazi yetu. Tutafanyaje? Lazima tufanye hivyo, kwa sababu bila kufanya hivyo huwezi kupata hela chakula na huwezi kufanya chochote. Maana bila hela hauwezi ukaishi na bila kula huwezi ukaishi.
Changamoto tunazokutana nazo ni nyingi, kama kipindi cha mvua unakuta vya kulalia vimeloana, inabidi tena mkoke tena moto mkaushe vya kulalia. Unaweza ukaweka vilago ukasema baadaye naenda, nikifika nachukua naenda kulala. Anakuja mtu mwingine anachukua, amekuzidi umri. Ukienda kudai ndio hivyo, anaweza akakupa au ukachezea kipigo.
Kazi ngumu kwao ni halali yao, si kwamba wanapenda, bali uhalisia wa maisha wanayoyaishi inawalazimu kuzikabili kazi ngumu ili waweze kupata chochote kitu. Kula kwao ni kwa shida, tena hata wakipata nafasi ya kula bado hawali mlo kamili. Ukoko ambao wao wanauita nyigu ndio chakula chao kikuu, ili hali wao pia wanatamani kula kuku pamoja na matunda na vyakula vingine vingi vizuri.
Nimekula sasa wakasema hivi, kaa nje subiria kidogo. Nikakaa nje nikalala. Kaja tu Mtanzania mwenzangu aka, we unalala hapa? Hapa haturuhusu wanaolala lala ovyo. Hebu ondoka. Nyinyi mnaweza kutubia vitu vyetu. Nililia sana nikaondoka, nikaamua kuja kukaa tu. Nikakaa tu nje nikasubiria muda ulivyofika, nikaingia nikaenda kula chakula nikaondoka.
Wale wenye mali nyingi wanamwona lokosa kama mnyama. Mola wasamehe. Na sisi masikini kutwa tunapishana kwa waganga. Mola tusamehe.
Maisha yao yapo katika hatari zaidi, hasa kutokana na mtazamo uliojengeka miongoni mwa wanajamii ambao mara nyingi wamekuwa wakiamini watoto wanaoishi katika mazingira magumu ni vibaka. Hapa wanakiri kweli wapo walio na tabia hizo za udokozi, lakini si wote.
Kwa sababu jamii inatuchukulia sisi vibaka, wezi. Leo unakuta labda naenda kusaruka maplastiki, nimepita tu mtaani, mtu akaamua tu, kwa sababu unakuta sitambuliki na serikali, siko nyumbani, simudu yale mahitaji ambayo kimsingi, yani kimaisha, kwa mimi mtoto nitakiwa niwepo nyumbani. Unakuta anakuita mwizi tu mtaani, anakupiga, japo sio wote ni wezi.
Ni kwenye mtazamo kuna ukweli na uongo. Na sio kila mtu ni mwizi na sio kila mtu unaomuona chokoraa ni ana uhalifu. Wengine sio wahalifu, wengine wataratibu, wengine hao wagomvi. Lakini kwa ujumla tuchukulie, tunasema tunavyoshauri wanavyotuona huko mtaani, wanatuona si wahalifu wote. Hata ukawa mzuri, ukawa na tabia nzuri, wanakuona bado mhalifu. Unaweza kuwa mzuri tabia, baadaye wakasema huyu tabia yake nzuri lakini amejificha, tukimweka tu ndani anaweza kutubia vitu vyetu. Sio kama hivyo unavyofikiria. Wengine tunapenda tuwe na maisha yetu. Sio kwamba tumekaa mtaani tumekaa hivi tunapenda, hapana. Hatupendi kabisa. Kila mtu anapenda kakae awe na maisha yao. Mtu kama mimi sasa hivi nikae tu ndani angalie TV au niende shule nikaandike, lakini nakaa mtaani kama hivi.
Jamii mtaani inawachukuliaje watoto hawa na nini wito wao kwa serikali juu ya watoto wanaoishi katika mazingira magumu?
Watoto ambao inategemea, kwa sababu kila mtu anakuwa na situation yake. Mwingine unakuta wazazi labda ana wazazi wote ni yatima kwa ujumla na ndugu amemwacha, kwa hiyo analandalanda mitaani. Au mwingine unakuta nyumbani maisha magumu, wazazi wapo lakini maisha ni magumu, anaamua kwenda mtaani. Umeona? Kwa hiyo anajikuta yupo mtaani anazurura, anafanya vitu ambavyo sivyo, vitu kama hivyo.
Ni wale watoto ambao wamekosa uangalizi wa moja kwa moja, aidha kutoka kwa wazazi wao wa kuwazaa au kwa walezi ambao wanaangalia, jambo ambalo linapelekea watoto wenyewe kujichukulia maamuzi.
Ni watoto ambao hawana makazi maalum, wanazunguka tu mitaani kutafuta pesa, kuombaomba kwa watu. Watoto hawa mitaani wanaweza kusababishwa na kukosa wazazi, kutokuwa na wazazi wenye uangalizi maalum. Pia ni wengine wanakuwa na wazazi lakini wazazi wao hawawezi kuwahudumia.
Ushauri wangu kwa serikali ni kwamba serikali inabidi iweke vituo maalum vya kuwalelea watoto ambao wanakosa malezi maalum. Kuna watoto wengi sana mitaani ambao wanazunguka bila kazi maalum za kufanya, hivyo serikali inabidi ichukue hatua juu ya hilo. Pili, kwa wazazi. Kuna wazazi wengi ambao watoto zao wanaandaanda mitaani bila mahitaji maalum wakati wana uwezo wa kuwahudumia. Hivyo basi serikali inabidi iwachukulie hatua pia hao wazazi ambao wanawacha watoto wao wanarandaranda mitaani. Vivyo hivyo hata kwa jamii, jamii nikimaanisha sisi wenyewe tunaweza na tuna uwezo wa kuweza kuwabeba na kuwainua watoto wa mitaani, nao waweze kuwa watoto wenye heshima zao mitaani na kuweza kumaliza wimbi hili la watoto wa mitaani.
Swala kama hili serikali inabidi ichukue hatua kubwa, lakini hatua hizo si za kukurupuka. Mtazamo wangu ni vyema kama serikali kuchukua jukumu la kuweza kuwaangalia wazazi mmoja mmoja ambao hawa watoto wako mtaani wameshindwa kuwa control, kuwaangalia wazazi wao, ili hatua kali zichukuliwe dhidi yao, au kuandaa vituo ambavyo vitaweza kuwakusanya watoto wote ambao wako mtaani na kuwaweka sehemu moja, kwa sababu tatizo limeshatokea, hatuwezi kuliondoa moja kwa moja, lakini jitihada, nguvu, weledi na busara zikitumika, naamini changamoto hii tunaweza kuipunguza kwa namna moja au nyingine.
Nahisi labda vingejengwa vituo, kwa sababu ukisema serikali, serikali ni sisi wenyewe. Sio serikali kwa sababu labda ni rais au ni mbunge au ni nani, hapana. Serikali tunaanza na sisi wenyewe. Kwanza jamii kama jamii. Kama ni wazazi tunatakiwa tuwalee watoto wetu. Watoto walelewe katika maadili, watoto walelewe vizuri, wapewe kila kitu ambacho wanaweza, ambacho kinatakiwa kwa mtoto.
Licha ya maisha yao wanayoyapitia watoto hawa, lakini bado wanaishi katika ndoto kubwa. Wapo wanaotamani kuwa wafanyabiashara wakubwa, lakini wapo baadhi ambao wanatamani kuwa wanamichezo na watakaoweza kuiwakilisha nchi yao kimataifa kupitia vipaji vyao. Yonard Frenki yeye ana ndoto tofauti na wenzake. Hapa anaeleza nini ndoto yake.
Kwa mbunge na kuwa na Haki za watoto nitakuwa nasimamia na haki za watoto. Nikiwa bungeni nitakuwa napigania haki za watoto kama waliokopo mtaani. Msigwa yote anayoona, anashindwa hata kufanya, atafanya nini? Kama hivyo nafikiri ajui kama hapa pana machokola Iringa, anajua. Anashindwa kuchukua hata shilingi 20,000 tu kwenda kusema hii leo ngoja nikatoe msaada watoto wale chakula, hata siku moja yeye hajaifanya. Na sijai kumuona siku moja, hata siku moja hajai kanyaga.
Mwisho wanajaribu kueleza nini wito wao kwa serikali na jamii kwa ujumla kuhusu maisha wanayoyaishi.
Hichi kituo waache wakae hata huko ndani. Watakuwa jenga pika tupia hata chakula hata kwa siku mara moja. Wao wanakuja hata kama Msigwa anakuja, anapika chakula, ananunua tu chakula hapo, tunakuja tunakula. So kila siku bila kuokota chakula, bila kuokota dampo hatuwezi kula. Bila kuokota maplastiki dampo hatuwezi kufanya chochote. Kwa hiyo dampo si yani dampo kama ndio imekuwa kazi yetu.
Ni ukweli kwamba athari za kuwepo kwa watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi ni kubwa kwa taifa. Hivyo, wakati jitihada za kukabiliana na visababishi vya kuwepo kwa watoto hawa zikiendelea kufanywa, upo ulazima pia wa kuhakikisha kwamba watoto hawa waliopo mitaani wanapatiwa upendo na huduma zote kama ilivyo watoto wengine. Ikumbukwe kuwa ikiwa watoto wa mitaani wataendelea kuachwa wajitafutie wenyewe maisha yao, ni dhahiri kwamba nao hawatokuwa na upendo kwa jamii inayowazunguka pindi watakapokuwa watu wazima. Halitokuwa jambo la kushangaza kuona watoto hawa baadaye ndio wanakuwa sehemu ya watu hatari kwa ujambazi katika jamii, kutokana na kwamba wakati wa utoto wao waliukosa upendo kutoka kwenye jamii. Makala hii imeandaliwa na wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Iringa na msimulizi wako ni mimi Shadrack Ephraim. Asanteni.